Madamu wangu, achana naye.
Wewe kwanza unipatie boxer nilikubaia wewe.
Sawa, nipe. Pige ndani ya nyumba bro.
Boxer nilikubaia.
Acha ujinga.
I need my boxer back. Hata ilikuwa ya Aleko nilikuwa nimeanua kwa kamba.
Oh, sasa unachukua box ya mtu unaniletea kama surprise, si ndio?
Kwa surprise. Si ndio? Ndio ubambike juu nanga.
Hivi, unaona? Nilikuwa nikikushika.
Bro, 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 bro.
Na sikupigi. Nilikuwa nikikushika.
Ah, bro. Elewa wanangu nguvu wanangu badi wote ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi aise singekuwa nimefika 24,000 subscribers mazee. Hivi karibuni tunaingia 25,000, kitu ambacho najivunia, kitu ambacho nafurahikia zaidi na naona kama na familia nzuri sana aise. Anyway, mnajua mnanifanya najihisi mtamu. Na leo niko na mshikaji fulani ambaye anaitwa Aleko. Aleko ni jamaa fulani ambaye watu wengi sana wanamjua kama Aleko Boxer na ametrendi sana mtandaoni. Alafu jamaa fulani ambaye Johncenasilver walifanyia loyalty test na ndio hivyo sasa. Kama unamjua Johncenasilver ni jamaa fulani ambaye anafanya loyalty test, jamaa fulani ambaye ni anafanya kazi nyingine safi sana. Aleko, hebu njoo tupige story angalau watu wakujue zaidi, wakujue unafanya nini because ametrendi sana kule mtandaoni, anasema mali yake ifanye, yani rungu yake ifanye kazi. So sijui inakuaje? Ni aje bro?
Fiti.
Uko guda guda?
Niko fresh.
So bro, naona umetrend sana kule mtandaoni tangia ufanyiwe ile loyalty test na Johncenasilver. Alafu yule kuna mwanamke fulani ambaye niwakumbushe kidogo, kuna mwanamke ambaye anaitwa Kate. Kate na jamaa fulani anaitwa Babu G walikuwa wamefanyiwa loyalty test na kumbe jamaa anauzaga mtura na ndio hivyo sasa box yake huyo mwanamke ambaye anaitwa Kate alikuwa ameianua. So hebu niambie bro, imefikia wapi?
Kufikia aje?
Sasa unajua watu umetrend sana kule mtandaoni, watu wanasema wanakuita Aleko Boxer, Aleko Boxer, na uko sawa kuitwa hivyo?
Mi naitwa Aleko, lakini watu wameenda wakaongezea huko mbele jina, wakaongezea jina ya boxer. Na kuongezea mambo na boxer ni juu ya hii story yenye umesikia, umeelewa? Boxer yangu imetembea, imetembea, imetembea na saizi naumia sana. Naumia. Na unajua mi nashangaa, mi sijui chini kinaendelea. Na mi sijui akili ya watu ni sijui haifanyi kazi ama sijui akili yenu ndio haina akili. Sielewi ni nini inaendelea na nyinyi. Yaani msasa akipata shida watu wanatumia advantage kupeleka online. Sasa nikuulize vile umeniita, si ndio? Unaniuliza mambo na boxer mbele ya watu. So wewe una feel aje?
Sasa unajua bro, unajua mimi mwenyewe nakwanga tu cameraman, unajua Johncenasilver tukishoot, na pia inakuwa ni unajua wewe pia ni mtu ambaye ana hasira sana.
For instance, una feel aje?
Wakati mwingine mbona hujaitaka kujifungua labda kwenye, mbona hujaitoa kwenye hizo magunia ambazo wewe unafaa kila wakati?
Sawa, chenye nafanya nisitoe gunia. Wewe saizi utrend kwa kitu mbaya, kitu yenye ni negative. Wewe unaweza amua kuonyesha sura yako kwa public. Saizi utrend, for example, umefanya something happens. For example, saizi engine yako ikose kufanya kazi. Dunia yote saizi kuwe pia na watch. Wewe utafurahia kweli? Utafurahia?
So bro, si uende hospitalini because nilikuwa unasema eti injini yako ifanye kazi vitu kama hizo. Hebu tuelezee sasa ishaanza kufanya kazi because niliona kuna pastor fulani ambaye alikuwa anakuombea.
Engine yangu haifanyi kazi mpaka saizi. Na maybe ndo nafikiria kwenda hospitali. Nikienda hospitali ndawa update nione. Lakini mi niko na grudge na kila mtu. Kila mtu mwenye ameamua kunipost kila mahali niko na grudge na yeye.
Lakini si wewe ndio unaamua kupostiwa bro.
Niko na grudge.
Because mimi ungesema nisikufanyie interview mwenyewe singekufanyia because wewe ndio umeamua.
Hapana, azin, unajua mimi sielewi, unajua lazima nikubali ndio nijue ni watu gani wanasambaza hii upumbavu. Unaona? Lazima nikubali juu sasa nisipokubali sitajua ni wewe. Juu umenipigia simu niambia, oh Aleko sijui kuja hapa kuna sijui kitu nataka kusolve, na kuja unaona umeseti kamera. Na unajua upumbavu ndio sipendi. Unaona? Na unajua story ilianza aje?
Mimi sina shida bro. Unajua ni afadhali watu wajue.
Hapana, si ati sina shida. Juu unajua kwani kama si ingeenda online, mimi singekuwa najifunika gunia. Si unajua hivyo?
Lakini unajua kuna sehemu walisema Aleko ni wengi sana, Aleko ni wengi. Sasa wewe mwenyewe mbona ukajitokesha ukasema wewe ndio Aleko Boxer? Na watu wengi wanaulizia mbona unapigania boxer, kitu ambacho ni cha 100 tu bro.
Mia. Okay, unajua okay, kuna watu saizi wanafikiria vibaya na wanafikiria opposite. Mimi chenye nafanya nafunika uso ni mi hiyo box ni kama imerogwa. Juu Kate sijui ni kabila gani na sijui Babuji ni kabila gani sijui. Na although wako Nairobi but hakuna mahali hakuna uchawi, hata Nairobi kuna uchawi. Mimi nilianza kidogo kidogo nikaanza kujikuna kuna kidogo. Naweza kuonyesha hata saizi, naweza kuonyesha.
Haina haja bro.
Naweza kuonyesha what is happening.
Songa basi uonyeshe kwa kamera.
Oh, so kumaanisha unafurahia shida zangu, si ndio?
Songa uonyeshe. Ah, sio hivyo bro. Sasa unajua si afadhali uangalie.
Eh? Unafurahia shida zangu, si ndio? Ah ah, nikuulize, umeleta kamera kuni expose shida zangu, si ndio?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sasa wewe mwenyewe ndio umesema angalie bro.
Eh?
Sasa unajua uwezi.
Ah ah, nilikuwa na kutrick nione kama ni ujinga mnaleta huko, si ndio? So kumaanisha mko ligi moja.
Sasa unajua, sikia nikwambie.
Eh?
Sasa wewe ndio umesema uangalie kwa kamera, si ndio?
Mko ligi moja, si ndio?
Hebu sasa uonyeshe kwa kamera. Mimi bro, mimi nimekuja kufanya interview, unaelewa?
Hapana. Ji. Kumaanisha mko ligi moja, si ndio?
Nimekuja kufanya interview.
Mnafurahia kuni expose, si ndio?
Si kukuexpose.
Mnafurahia, si ndio?
Na bro, unajua mimi sipendi vita sana, unaelewa? Wewe mwenyewe unasema unapenda Jackie Chan, lakini bro, mimi sipendi vita, but mimi I'm dangerous, I'm dangerous.
Upendi vita? Ah, oh, tunaweza pimana.
So si ati kupimana, lakini mimi nataka tufanye interview kwa uzuri.
Tunaweza pimana, si ndio?
Tufanye interview kwa uzuri bro. Sitaki, sio hivyo man.
Tunaweza pimana, si ndio? Tunaweza pimana, si ndio?
Si kupimana, lakini sasa mbona tufanye interview? Mimi nataka tufanye interview.
Ah ah, nikuulize, unajua nini?
Umetoka kwa kamera.
Niko na grudge ya watu wote wenye wanani expose. Na ulivyonipigia simu nimetaka nikuje nione ni nani anataka kuni expose tena, si ndio? Sasa nimekupata.
Mimi sijaku Bro, mimi kitu what I'm doing ni at least watu wajue ni kitu gani ambacho kinaendelea, unaelewa? So mimi nimefanya hivi kujulisha watu, labda kuna mtu ambaye anaweza taka kukusaidia, kukupeleka hospitalini maana mashine yako haifanyi kazi, unaelewa? So pia
Haya sawa. Waambie niko hapa. Waambie mashine yangu haifanye kazi na mmeni expose. Sasa sijui ni watu mme expose ndio wameni affect, sijui ni nini inaendelea. Waambie sasa.
sasa mashine yako bro, si uende hospitalini uangaliwe because
Eh, waambie. Ah, sina hata do za kuenda hospitali saa hizi. Unaona nakaa pesa. Unaona navaa nguo moja kila siku, unaona? Niko na nguo moja. Haya, biashara yangu yenye nilikuwa nafanya ndio hii imeanguka. Aibu saa hizi watu wa kijiji nauza mtora.
ulikuwa unafanya biashara gani ya mtura? So siku hizi ufanye.
Lakini sifanyi, nakaa kwa nyumba, juu ya aibu.
So wewe unalishwa aje? Unakula aje?
Umeona vile nimeanza kukonda. Mara ya kwanza mkinifanyia interview unaona nilikuwa na manyama nyama. Unaona sasa nimeanza kuisha. Jamani naenda wapi? Sasa hata siwezi enda home. Sasa utaniuliza huyu kijana wetu Aleko umefanya nini? Unajua sasa hizi mama alinipigia juzi sema ananiambia aliniona picha yangu. Anauliza uko na ukimwi. Unaona? Juu nimeisha. Mimi nilikuwa nikikushika hivi, unaona? Nilikuwa nikikushika.
Bro, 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 bro.
Na sikupigi. Nilikuwa nikikushika na si unaona?
Ah, bro, bro. Sasa unafanya jokes kwenye serious thing.
Si unaona nimeisha? Si serious na kuonyesha vile nilikuwa nafanya watu.
Bro, bro.
Hmm?
Unafanya jokes kwa serious.
Nataka kuonyesha vile
Bro, sasa unajua interview sijui kama tunaiacha. Sababu we sasa utaki tufanye interviews kwa uzuri man. Eh?
nitakuona.
Utaki tufanye interviews kwa uzuri, unaona?
Nakuona.
Ushaanza kunitoa nguo.
Nimejua nini lengo lako. Nimejua.
Lengo gani? Sasa unaona ushajipiga mwenyewe.
Oh, so unataka nikuwe serious sasa.
Ah, ah, bro.
Unataka nikuwe serious.
Bro.
Unataka nikuwe serious, ndio?
Acha bana. Bro.
Umeona? Eh?
Unajua mimi huwa sipendi kupigana na watu sana because nikianza kupigana na watu nitaumiza bure. Na mimi mwenyewe na mimi mwenyewe niki
Okay, acha nikwambie sasa. Hmm? Acha nikwambie.
Na mimi mwenyewe hata nikwambie kitu moja bro.
Na this is a last warning, unasikia? This is a last warning. Mtu yote mwenye anasema oh, sienda kufanya interview kuhusu mambo na boxer, my friend. Ukiniita ukuje kama umekuja na solution, sawa?
So solution ndo tunazidi kutafuta.
Umeelewa?
Umeelewa?
Solution. Uliniita ukaniambia oh, sijui nini tunaweza pata solution. Solution yako ni nini? Niambie.
Sasa mimi solution ambayo mimi
Na usipokuwa na solution hapa, acha nikwambie sasa. Usipokuwa na solution na kunyoroshea mbele ya kamera yako sasa. Unasikia? Na kunyorosha mbele ya kamera sasa hizi.
bro, unajua solution ni nitatafuta akina Aleko, nitatafuta akina not Aleko, anaitwaje? Babu G na huyo mwingine anaitwa nani? At least niwaulizie wakuletee boxer yako because John Cena pia naona anapambana kukutafutia boxer yako, lakini pia sasa unajua wewe shida yako ni kupigana sana.
Si kupigana. Si kupigana. Unasikia? Na hata mi umeshaisikia tangu nianze kupigana, umeshaisikia mtu ameenda hospitali ya kupigana.
Juzi kwanza umenikumbusha.
Inakuanga tu kwa papasa, unasikia? Hiyo ni kupapa? Kwa pa. Okay, ukitaka kupigana sasa, si umesema napiganga watu. Si unataka, si unasema nataka kupiga.
Ah, so okay, acha nikwambie.
Ngoja. Si unasema napiganga watu. Si unasema napiganga watu. Si ndio?
Of course, lakini ngoja nikwambie.
Hmm? Si unasema napiganga watu?
Unajua nimeshika mic, nimeshika hii, sikia nikuelezee bro.
Eh.
Sasa kwanza juzi nimesikia umepiga nani? Umepiga Babu G mpaka mwenyewe akaenda hospitalini, sio umemtumia watu. Hivi ni kweli?
Mimi nikapiga Babu G. Jijijiji. Si Babu G, si Babu G anafanya ni boda boda anabeba hapa Soweto. Jamaa, si hiyo siku hata kila mtu anajua. Uliza kila mtu wa area, unasikia? Uliza kila mtu. Babu G anafanya nini? Anafanya uboda, unaona? Though afanyike full time lakini anabebanga maskodi, bo motorbike. Juzi amekimbishwa na karau. Huyu jamaa ana license, amekimbishwa na makara. Makarau hajalipia kanjo. Jamaa amegonga bumps, ameanguka, sijui amefanya nini, sijui ameumia wapi. Sasa juu hiyo ndio nakwambia watu, mimi watu sijui kwa nini watu wananichukia. Sijui kwa nini watu wananichukia. Jamaa ameenda nini apeleka propaganda ati Aleko amenitumia watu wakampiga. Sasa Sasa anatumia advantage kujiundia ji. Hiyo ni upumbavu. Na umse haki ya Mungu.
Sasa bro, unajua wewe ndio unapenda kupigana, unaanza kujifanya wewe ni Jet Li, mara ulipiga Moha.
Siku hapana. Hapana. Mimi kuna mtu nimepiga. Huwa nawapapasa na naona, for example sasa hizi ukienda sana uniudhi. Unaona? Huwezi enda bure.
Labda nitazima kamera tupigane.
Eh?
Kama unataka tupigane nitazima kamera.
Zima. Zima nikuonyeshe chenye nafanyanga. Zima ujue Aleko box na zima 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 saa hizi.
Bro, unajua sasa, unajua mambo ni mengi.
Zima. Ah, zima, enda uzime.
Mambo ni mengi.
Enda uzime.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Enda uzime. Unasikia? Unasikia?
Bro. Najua sometimes mimi sipendi kupigana.
No, nimeona nikawa umetumwa.
Sijatuma bro, mimi
Nikawa umetumwa utest Aleko ni nani, si ndio?
si mambo na kutest.
Umetumwa. Nani amekutuma?
Sikia.
Babuji, si ndio? Babuji, nikuulize.
Mimi nimekuuliza maswali mawili.
Ah, ngoja. Nani alikutuma unifanyie interview? Nani alikutuma?
Sasa interview mimi nilikuwa nataka at least ni create awareness, watu wajue wewe ni mgonjwa na bado labda kuna mtu anaweza kusaidia uende hospitalini. Lakini sasa wewe shida yako ni maehe mingi, utaki kutulia, interview yenyewe haija flow.
Sawa. Sawa.
Hebu waambie namba yako.
Mimi naitwa Aleko. So umesikia amesema nini? Anatafuta nini? Suluhisho. Sawa? So, kama uko na suluhisho, wewe nitafute. Unaweza mtumia yeye, anaweza anaitwa nani? Eh, ongea naye vile mnaongeanga.
Patia namba yako.
Namba yangu 011 22 133 99. Unaweza text WhatsApp kama uko na mawaidha nisaidie. Juu by the way, acha niwaambie ukweli.
Wewe unaweza saidika kweli bro?
Acha niwaambie ukweli by the way. Mi si mbaya. Unaona? Mi si mbaya. Lakini kwa sababu uko unanienda unaniharibia jina ati napiga watu. Mi sijapiga mtu. Hata hivi vitu mnaonanga mmesijua propaganda mnaenda mnasambaza huko.
Ulitengeneza DJ Afro wewe mwenyewe.
Mimi nikatengeneza DJ Afro. Sio video nani ndiye alienda aka-upload. Hiyo video nilionea kwa wapi? Johncenasilver anakuja akanifanyia interview na Moha. Unaona? Aya, akaweka. Sasa msee ameenda amedownload akaedit, naenda naipata TikTok. Unaona? Nikaipata huko na nikaidownload ndio nikaambia kwa shares, nikaambia kuambia wasee, at least nijitetee niseme si mimi nafanya hivi vitu. Niambie kwa nini watu wananichukia nasema napiga watu. Mimi sipigi watu. Imagine ungekuwa wewe saizi. Si kwa baya, najua ni story ya aibu. Ndio that's why sitoi mask. Unaona hii mask? Ndio maana sitoi.
Toa tu kidogo. Toa kidogo.
Ndio maana sitoi mask. Kwa nini? Nikitoa hivi sasa Nairobi yote sasa watanijua. Unaona? Hatunatembea mahali unasikia tu, "Ah, huyo msema na haezi kazi, huyo msee haezi kazi, huyo msee haezi." Na ndio maana saizi acha by the way, hii ni true story sasa. Mimi saizi sasa hata mi hamu ya mademu imeanza kuisha juu sasa utachata je na demu na unajua huwezi fanya anything. Ai.
Pole bro, lakini sometimes inauma though. Anyway, acha tu basi tutaongea tuone vile itakusaidia bro, lakini usiwe mtu ambaye anapenda kupigana sana.
Lakini nikwambie, next time ukinitafuta, next time ukifanya nini? Next time ukifanya nini?
Nikikutafuta.
Ukuje na suluhisho. Sawa?
Of course nitatafuta solution alafu ikuwe tuone vile inakuwa bro. Usiwe hivyo, usiwe na hasira sana bro. Mazee nimeshukuru sana. Huyu jamaa ni kama ana hasira sana lakini pia ni uamuzi.
Next time ukuje na suluhisho.
Safi bro, nimeelewa lakini sasa ngoja niwafungie alafu ndo tuongee. Sasa unajua Aleko ni jamaa fulani ambaye watu wengi sana wanamzoea, ni mtu ambaye anapenda vita sana, sijui kwa nini, lakini pia labda ni vile ana hasira fulani ambayo labda inamsumbua akili because box yake bado hajaipata na yeye mwenyewe anasema mashine yake iliacha kufanya kazi mazee. Asante sana kwa kunipa sikio lako, asante sana kwa kunipa macho yako. Hata kama bado hii interview haija flow vizuri, imekuwa kama ni drama drama hivi, lakini asante sana kwa kuniaminia zaidi na kukuwa fan wangu number one. Bye bye till next time.